Kawaida katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenyatta. Hii ni baada ya marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways kusitisha mgomo na kurejea kazini. Ndege nyingi zimewasafirisha abiria na mizigo katika sehemu mbalimbali duniani ikilinganishwa na wakati wa mgomo. Mgomo huo ulichukua siku 4, umekuwa ukiwaathiri maelfu ya abiria. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Hali ilikuwa hivi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Sehemu hii ambayo wakati wa mgomo ilijaa wasafiri waliokuwa wakisubiri kurejea kwa shughuli za usafiri ilikuwa wazi kuashiria kuwa mgomo umesitishwa na marubani kurejea angani. Marubani hao pamoja na shirika la KQ sasa wanakumbwa na jukumu nzito la kuhakikisha kuwa wanafuta aibu ililolikumba shirika hilo. Akishukuru mahakama ya leba kwa kuamuru marubani kurejea kazini, maneja wa kampuni hiyo ya KQ amesema kuwa safari ya kurejesha uaminifu kwa wasafiri wa ndege hiyo haitakuwa rahisi. Siku 4 zilizopita, maelfu ya abiria wa Kenya pamoja na wa nchi za ng'ambo wamekuwa wakishinda mchana kutwa katika uwanja huo wa Jomo Kenyatta pamoja na mabegi yao wakisubiri kusafiri.
Well, they just told me my flight, there's no flight. And unfortunately, the most annoying aspect is that since yesterday I've been trying.
I'm traveling to Johannesburg this morning. I was supposed to travel tomorrow, according to what I was told, but good enough, they have changed it, so I'm going to travel this morning. It had been a hectic. I remember 2 days ago, I had to sleep in Johannesburg. There was no flight. I lost my phone because I was being tossed back and forth, go check this, go check that, and someone picked my phone. I could not get it.
Japo marubani wamerejea kazini, ndege zinazoelekea taifa kama vile Marekani bado hazijaanza kusafiri. Ndege ya kwanza ikitarajiwa kutoka katika uwanja wa Jomo Kenyatta kwenda jijini London, Marekani hapo kesho mchana. Ni jukumu la shirika la KQ sasa kuhakikisha kuwa litajipata katika hali hiyo katika siku za usoni. Ila swali ni je, vipi kuhusu marubani waliokuwa wameliandikia shirika hilo kuomba nafasi za ajira baada ya shirika la KQ awali kutangaza kuwa wataajiri marubani wengine wapya?
In any case, like I said, we've already started disciplinary action and we've already started recruiting new pilots.
Na je, marubani hao watapata haki licha ya mahakama kuamuru kurudi kazini? Hata hivyo, Rais William Ruto na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa leo wameitaka kamati iliyoteuliwa kuhakikisha kuwa mashirika ya ndege ya nchi hizi mbili yamefanya kazi kwa pamoja kuharakisha mchakato mzima wa makubaliano ili katika kuboresha usafiri na kutumia nafasi iliyopo katika nyanja hii ya kuafiki faida kubwa. Shadrack Kareria, LookUp TV.